Sawa sawa, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea na tunaendelea kujifariji. Ni kweli matatizo hutokea, kuna muda mwingine ndivyo, lakini lazima tuendelee kujifariji. Basi tunazungumza hapa tukiwa tuna wageni wetu kwa siku hii ya leo. Tunaye katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Dar es Salaam, Bwana Riziki Ngaga, karibu sana na poleni sana, tupo pamoja na nyie, maana Kariakoo ni kitovu cha biashara, sio Tanzania tu, Afrika Mashariki.
Shukrani. Asante. Ni kweli.
Sawa sawa, lakini tunaye Hilarius Mutegeki ambaye huyu ni mtaalamu wa sosiolojia. Karibu sana Hilarius, tumefurahi kuwa na wewe siku ya leo.
Asante.
Bila shaka wataalamu wa sosiolojia mliangalia vizuri kabisa namna ambavyo Watanzania walishiriki kwa siku ya jana na ambavyo wanaendelea kushiriki.
Asante sana. Ndio.
Utatupatia observation kwamba elimu mnazotoa kila siku angalau zimefika au bado. Sambamba nawe tunaye mhandisi Ben Innocent, huyu ni msanifu na mkandarasi wa majengo kwa njia ya mtandao. Karibu sana Bwana Ben.
Asante sana, asante sana.
Tumefurahi kuungana na wewe kwa asubuhi ya leo. Tumekuita kwa sababu jengo ndilo lililoporomoka na sisi Watanzania lawama zetu zote tunawatupieni nyie mainjinia. Kwa hiyo leo ujiandae, kapula lawama lako leo.
Sawa kabisa. Yaani.
Sawa sawa, asante. Na kwa ufupi kidogo kabla tujaenda mbali zaidi, tutaendelea kukujuza juu ya taarifa ambazo tutakuwa zinatufikia hadi sasa hivi. Tunaelezwa na mamlaka kwamba watu waliopoteza maisha bado ni 5 na majeruhi ni 40, na tutaendelea kukujuza kadri tutakavyokuwa tunaendelea kupata taarifa ya kile ambacho kinaendelea kujiri pale Kariakoo. Kwa kifupi sana tupate, kila mtu najua anatamani kusikia kwa upande wa mfanyabiashara. Tupate kidogo tuelezee hali ilivyokuwa na hadi sasa hivi uokoaji kama bado unaendelea. Asubuhi hii mmepata taarifa gani?
Kwanza niwape pole sana wafanyabiashara wote wa mkoa wa Dar es Salaam na timu nzima ya uokoaji, wale wafanyabiashara ambao walikuwa pale eneo la tukio. Kimsingi tukio lilitokea jana asubuhi, na baada ya kutokea wafanyabiashara wenyewe waliamua kutafuta zana za kujiokoa, na vikosi vya uokoaji vilitumia muda mrefu sana kuweza kufika lile eneo kutokana na miundombinu. Barabara zilikuwa zimefungwa, ziwezi kupitika.
Kariakoo na Dar es Salaam kitu kidogo tu barabara imefunga.
Yes, sasa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana, na sisi tunaendelea kushauri mamlaka kwamba kuwe kuna sababu sasa lile soko kwa sababu la kimataifa liweze kuwekewa miundombinu ile ambapo yanapotokea majanga watu wanaweza wakafika na vyombo vya usalama vikafika kwa uhakika na vikafanya uokozi. Sasa hiyo kwa wakati, hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu unavyokuwa kwamba greda linatakiwa kupita, lakini sasa barabara hazipitiki, kuna biashara ziko ndani ya barabara na lile ni jiji ambalo sisi tunaamini kazi ya hizi barabara ni kupita vyombo vya moto.
Kwa wakati.
Hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini pili, hizi mamlaka za uokozi kimsingi zinapaswa zipate mafunzo makubwa, kwa sababu watu ambao hawana weledi, hawana utaalamu waliweza kuokoa watu wengi zaidi kuliko watu ambao wana uwezo mzuri, yani by professional kwenye kufanya kazi. Sasa hii ni changamoto kubwa ambayo sisi wafanyabiashara tuliiona, na serikali pia, wale watu ambao wamefanya kazi jana ya kuokoa watu, kimsingi kwa sababu wamefanya kazi kubwa, ilipaswa kuwachukua na kuwapeleka labda mafunzo ili waweze kuendelea kusaidia taifa kwa siku ambazo.
Na bila shaka watafanya utambuzi hapo baadaye. Hali tukumbushe hali ilivyokuwa.
Hali kimsingi kuna wafanyabiashara waliokuwemo mle ndani walikuwa wanapiga simu wanaomba kuokolewa.
Yani tupitishe the scenario yote ilivyoanza asubuhi. Nyie mlipopata taarifa ilikuwa ni majira ya muda gani?
Ilikuwa asubuhi saa 3
Wewe ulikuwa eneo la Kariakoo?
nilikuwepo eneo la Kariakoo.
Na kiuhalisia nini kilikuwa kinaendelea kwenye lile jengo na nini? Tupitishe hapo.
Lile jengo inasadikika kwamba lilikuwa liko linafanyiwa marekebisho, na kwenye kufanyiwa marekebisho ilikuwa kuna eneo limeshakamilika na kulikuwa kuna watumiaji wengi, ambapo kuna floor za chini na pamoja na floor za juu.
Ndio.
Sasa kwa sababu sisi viongozi ilikuwa ni kama kupata taarifa tu, sio eneo ambalo tunashinda kila siku. Kwa hiyo wajibu wetu tulikuwa ni kwenda pale kwenda kuangalia kile kilichoajiri. Sasa hatujajua kama lilifanyiwa marekebisho kwa muda gani, kwa sababu lilikuwa tayari linatumika kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilikuwepo katika lile eneo.
Sawa sawa. Haya, turejee kwanza kwa injinia kama atakuwa tayari hapa, mwelekezi wetu atatueleza.
Na kwa upande wa injinia tunaomba kufahamu kwanza, kabla hujaanza kutueleza kitaalamu, ulivyopata taarifa za ile ghorofa kuporomoka, sio ghorofa la kwanza kuporomoka, na tunaona hata nchi kadhaa nyingine huwa zinaporomoka. Ulivyopata taarifa kwamba ghorofa ya ghorofa 4 imeporomoka pale Kariakoo, ulivyoziona zile picha ukiwa kwenye kada hii ya usanifu majengo, ni nini kilikujia kwenye akili yako?
Kwanza tumshukuru Mungu kwamba madhara hayakuwa makubwa kwa uhai sana. Mpaka sasa idadi kubwa ya watu wameweza kuokolewa na tunaamini Mungu atatusaidia tuweze kuokoa wengine zaidi. Tunashukuru pia serikali kwa namna ambavyo imeitikia haraka na kuweza kufanya walivyofanya. Waziri mkuu amekuja pale, ameweza kutoa kauli ambazo zimetutia nguvu na zimesaidia kuweza kufanya uokozi na kutufanya tutulie. Hili ni jambo zuri sana kwamba serikali inawajibika na inafika mahali kwa wakati. Kuhusu swali lako kwamba nilipata picha gani, mimi kwa kweli nipo ujenzi kwa muda mrefu na zipo changamoto mbalimbali ambazo zipo katika masuala ya ujenzi, lakini kama tunakuwa, kwa hiyo kila siku tunajifunza kutokana na makosa, ingawa pia vile vile kuna mambo mengine yanatokea kwa sababu ya uzembe wa hapa na pale, sababu siwezi kutoa taarifa rasmi, lakini taarifa za awali zinaonyesha kwamba hili jengo linamilikiwa na mtu ambaye alikuwa na jengo lingine jirani na alikuwa anataka kuunganisha zile basement.
Ulivyoona ile picha.
Sasa kwa nature ya Kariakoo, kama ndivyo, kwa nature ya Kariakoo ardhi yake ina mchanga sana na ina maji. Kwa hiyo unapojaribu kutoboa, kuna uwezekano labda ardhi ilishift, na kwa sababu haya majengo kiasili hayakujengwa kwa ajili ya kubeba mizigo mizito, ikazidiwa mzigo, labda ikatitia. Nafikiri mimi nilianza kuwaza hivyo kitaalamu, lakini sababu zinaweza kuwa nyingi, lakini kwa sababu bado hatujafanya uchunguzi wa kina tukapata zile findings za kitaalamu, mimi ndio picha niliyoipata.
Sawa sawa.
Sasa kama sababu ni hiyo, inawezekana ikawa ni moja ya sababu katika hivi ambavyo umeongea. Huoni kwamba kuna upungufu wa ushauri, yani kwa maana kwamba wahandisi wetu wanatakiwa kuwashauri hawa wamiliki wa haya majengo kwamba hili jengo nalitengeneza, lakini kama inawezekana hawa watu wasiwepo kabisa huko chini au wasiwepo kabisa eneo hili?
Mimi nafikiri huyo kiongozi wa wafanyabiashara anajua kinachoendelea Kariakoo, kwamba majengo mengi huwa yanajengwa usiku. Sababu zipo nyingi, sitaki kusema hizi ambazo mimi nazifikiria kwa pembeni, lakini nafikiri sababu kubwa ni kwamba hawataki kupoteza muda ule wa mchana wa biashara. Lakini sasa changamoto inayojitokeza wakati wa ujenzi wa usiku ni kwamba kunakuwa na group ya wataalamu kutokupata nafasi ya kukagua inavyopasa, kwa sababu katika sheria za ujenzi kila hatua ya utendaji wataalamu wa mamlaka husika wanatakiwa wafike, wakague, waangalie kwamba mambo yanakwenda sawa. Lakini sasa kwa nature ya Kariakoo, ujenzi unafanyika usiku. Labda sasa tuone ni namna gani tunaweza tukawa na task force za mara kwa mara za kufanya ukaguzi nyakati hizo, sababu nafikiri hiyo ndio changamoto kubwa inayojitokeza kwamba wakati mwingi majengo ya Kariakoo yanafanywa kazi usiku, kwa hiyo mamlaka husika hazipati ile nafasi ya kukagua ipasavyo.
Sawa sawa, tutarejea kwako hapo mhandisi, na tueleze kiongozi, hali ya ujenzi Kariakoo huku biashara zinaendelea kufanyika ipoje?
Yes. Hali ya ujenzi Kariakoo huku biashara zinaendelea ni kubwa, na mfanyabiashara kama unavyojua ni mtu ambaye mara nyingi anategemea mtaalamu zaidi. Unajua kazi ya mfanyabiashara ni kutafuta pesa, hawezi kuwa na utaalamu kwamba awe ni engineer awe msanifu. Yeye akipata pesa anakutana na mamlaka, kama ni serikali, vibali, kama ni wataalamu, na kuambia na pesa anahitaji kufanya uwekezaji. Sasa wataalamu sasa ndo wanapaswa kushauri ili kama kuna athari zozote zinaweza zikatokea, kwa sababu sisi tunaamini kwamba mtaalamu kila atakachokuwa ameshauri ndo kinapaswa kufanya. Sasa serikali inapaswa sasa kuangalia sasa hizi management zote kama zinashauri vizuri kwenye ujenzi unaofanyika katika jiji la Kariakoo. Na ni kweli ujenzi unafanyika masaa 24 Kariakoo.
Na hapa kuna mawili.
Yeah.
Kwanza tuambieni maeneo ambayo ujenzi unafanyika, kwa nini biashara zinaendelea kufanyika? Yaani nitegemea hili jengo lote watakuwa wametoka hawa wafanyabiashara, linakuwa ni jengo la ukarabati. Lakini tupatie picha halisi ya zile frame za Kariakoo zipoje, ni maeneo gani mnaweka mizigo, ni maeneo gani yana frame za underground. Tupe picha kwa ambaye anatutazama ni yupo mkoani hafahamu.
Kwanza frame za Kariakoo zilivyo, underground ni sehemu ambapo watu wengi zaidi wanatumia kama showroom, ile floor ya kwanza na floor ya pili, na gharama yake ya kupata maanake inakuwa ni kama kubwa, kwa maana ya frame ya chini, kwa sababu utaitumia kama duka, kama showroom, maana yake kodi inakuwa iko juu na watu wengi wanaweza kafika.
Ndio kuna maduka wanauza. Zina range kwenye
Lakini yes, ina maana floor zile za chini gharama inakuwa ni kubwa, kwa sababu ni sehemu ambapo population ya watu ni kubwa, watu wengi sana wanapita. Kama unaweka biashara maana yake inaweza ikaonekana. Lakini zile frame za juu, kwa maana floor za juu kuanzia ya 3 mpaka ya 10 huko, nyingi hutumika kama store, kwa maana gharama pia za kuzipata inakuwa ni ndogo. Unajua store huwezi ukalipa pesa nyingi alafu kafanya ofisi store. Ndio maana wengi wanapenda kulipa kwenye zile floor za chini zenye mapito ya watu wengi, alafu juu wakafanya kama store. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinaendelea kwa Kariakoo, karibia majengo yote.
na inakuwaje jengo linaendelea na ujenzi na huku wengine wanaendelea na biashara?
Sasa hapo kuna mambo mawili, kwa sababu unakuta kuna jengo lingine structure yake ni ghorofa 10, lakini wakimaliza hizi mbili za mwanzo linaendelea kutumika, alafu huku juu wanaendelea na ujenzi. Imekuwa ni kitu cha kawaida. Sasa hiyo sasa inategemeana sasa wataalamu wao huwa wanashauri nini, kwa sababu kama anavyosema sisi wafanyabiashara tunaamini sasa hawa wataalamu wakishauri vyema ni wafanyabiashara haitakuwa kuna shida.
Bidi mhandisi aje atueleze hapa. Usalama unakuwaje?
Sasa mimi sio mtaalamu sana wa hayo, lakini kiuhalisia, hali halisi majengo mengi yanaendelea kutumika huku ujenzi unaendelea.
Tuje kwa mtaalamu wa ulikaa kimya muda mrefu.
Tuje kwa Mtege kia amekaa muda mrefu alafu leo Messi kama umegundua it's a black day.
Tulitaka upate picha kwanza.
Umeona ni siku nyeusi
Kwa kweli. Kasoro mimi nimewakilisha damu. Black.
Lakini pia kwa kile ambacho kinaendelea acha tuvae tu nguo nyeusi. Na hofu yani Messi, kwa mfano mimi ni mfanyabiashara labda nina duka langu Kariakoo na nimechukua chini kabisa kwenye frame yangu iko chini ya gorofa. Leo mimi nitakuwa nina hofu hata ya kwenda. Yani watu wanakabiliana vipi na hofu na hali nzima ya hiki ambacho kimetokea kule kwa wafanyabiashara, na namna gani hofu ambavyo unahisi itakuwa imetanda kwa kiasi gani?
Kwanza niwape pole wote waliokutwa na hii hali, lakini tukizungumzia hofu, hofu inakuwepo kwa kila mfanyabiashara, lakini inachohitajika ni kuungana kwa wale wafanyabiashara, kujaribu kuichanganua hali inayoendelea na kuangalia wewe nafasi yako ni wapi, kama unakofanya wewe biashara ni salama ama sio salama. Na wakati huu sasa ndio ambao unajua sisi binadamu wengi tunapenda kuchukua tahadhari baada ya hatari, sio kabla.
Yes.
Kwa hiyo wakati huu ndio ambao kila mfanyabiashara anatizama anakofanyia biashara yake. Jengo lipo vipi? Kuna usalama au na sisi yatatukuta wakati wowote? Tena kipindi hiki ndo kipindi ambacho sasa watu wanaanza kukumbushana kwamba jamani, kukiwa na ukarabati ikiwezekana usiende. Lakini pia tunakumbwa na hii hali ya kwamba tunavyofanya shughuli zetu za kila siku ndipo tunapoingiza mkate. Kwa hiyo inawezekana mtu anatamani kubaki nyumbani, lakini anabaki vipi wakati asipokwenda jioni nyumbani hapawezi kukalika. Na ukizingatia hii hofu pia inachangiwa na vitu vingine vingi. Kuna mtu anafanya zile biashara lakini amechukua mkopo. Kwa hiyo jana mtaji wake umeondoka. Mwingine anakuwa na hofu zaidi kwa sababu pengine kuna mtu amempoteza mdogo wake, nilikuwa nasikiliza. Kwa hiyo anakuwa na hofu zaidi kwa sababu hajui akirudi tena kule Nini kitaendelea kwenye familia yake. Kwa hiyo hofu inakuwa ni kubwa, na ni wakati ambao niseme wanahitajika sana wanasaikolojia na ndugu ambao ni wa karibu kuwafariji wahusika. Na wafanyabiashara ni watu jasiri sana. Wafanyabiashara ni watu jasiri sana, kuanzia kwenye kuwekeza sehemu ambayo mtu mwingine anaweza asione nafasi, lakini wewe unathubutu kufanya vile. Mimi naamini watanyanyuka tena.
Asante sana. Haya, turudi sasa kwa mhandisi. Tuna maswali mengi sana kwako siku ya leo. Tuanze na hili. Tulimsikia hapa kiongozi wa wafanyabiashara anasema kwa sababu frame za chini ndizo ambazo hupata wateja wengi, basi majengo mengi upangishaji wake Kariakoo chini mnafanya biashara, juu ni store. Kitaalamu hapa utuambie inakuwaje, inashauriwa vipi? Kwa haraka haraka sisi akili zetu tunaona kwamba sehemu ya store ndio mizigo inakuwa mingi. Sasa inakuwaje mizigo mingi ndio inakuwa juu? Tufafanulie kwanza hili kabla tujaendelea zaidi.
Aha. Wakati wa usanifu wa michoro mingi, kwa sababu hata sisi tumeshiriki kuchora michoro huko siku za nyuma ya Kariakoo, watu wengi mwanzo hawakufikiri kutumia majengo ya Kariakoo kama store, zile floor za juu. Floor za juu mara nyingi walikuwa wanafikiri kuzitumia kama residential kwa ajili ya matumizi ya kukaa tu, watu familia, wana makochi, wana meza kidogo pale. Kitu kizito sana kwenye nyumba labda ni kitanda na watu wawili walionona kama Beni hapa, hadi 300 kilogram. Sasa baadaye wakaja wakagundua kwamba residence hazilipi kama ukifanya store, kwa sababu wafanyabiashara watakumbuka miaka ya nyuma store hazikuwa Kariakoo katikati. Hata kama zilikuwa Kariakoo basi zilikuwa ni nyumba fulani za chini huko mbovu zile za zamani ambazo hazijaendelezwa, ndio walikuwa wanafanya store na kwenye magodown. Lakini baadaye wakagundua kwamba nikikodi nyumba kwa wakati huo nakumbuka ilikuwa 500,000, 700,000, ni rahisi zaidi kuliko nikienda kukodi godown na usalama unakuwa mkubwa zaidi. Lakini kumbe kuna athari inayojitokeza kwamba jengo halikudisainiwa kwa ajili ya kubeba mizigo mizito kuzidi kipimo fulani. Kwa hiyo kila mtu anakodi floor ya kuishi, anaweka mizigo container 4, 5, 10, floor nyingine hivyo hivyo 4, 5, 10. Mwisho wa siku unajikuta kwamba design ya jengo imezidiwa mara nyingi sana kwa uzito, lakini namna ambavyo jengo la ghorofa linadisainiwa si rahisi sana kuanguka hata likizidiwa uzito. Athari inajitokeza kunapokuwa sasa kuna matatizo kule kwenye msingi, ndio hapo shida huanza, na hasa ndio kilichotokea kwenye hili ambalo tumeliona hapa, kama kweli hivyo ndivyo ilivyotokea. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba kuna athari hiyo, na kuna haja sasa, wakati tunafanya design sasa hivi, natoa wito kwa wasanifu majengo wengine kuzingatia kwamba haya majengo juu hayatumiki kama residential tena, ni store, ni maghala ya kuhifadhia mizigo, na kuna haja ya kufanya calculation proper kujua sasa haya, kwa sababu ni maghala ya kuhifadhia mizigo, basi yajengwe kama maghala na yasijengwe kama residence. Huo ndio ushauri wangu.
Sawa sawa. Na hapo hapo kwamba yajengwe kama maghala, kuna taarifa ambayo moja ya chombo cha habari Mwananchi walifanya na miongoni mwa mafundi ambao walikuwa wanahusika katika ubomoaji wa vile vyumba vya chini, anasema wao walielekezwa tu kwamba wanatakiwa kubomoa baadhi ya vyumba ili viongezewe nafasi, yani pale ziongezewe frame kwa upande wa chini, na wakati wakiwa wanabomoa, kumbe walibomoa kuta ambazo ndo zinazoshikilia jengo. Kwa upande wa ujenzi wa ghorofa, ukitaka kuongeza ni maeneo gani ambayo yanatakiwa kuzingatia, na unaweza kuongeza labda ni juu tu au ni chini? Tuambie hapo katika ujenzi, tunapotaka kuongeza chumba tunafanya nini?
Kama hivyo ndivyo, unajua kanuni za ujenzi zina taratibu fulani fulani ambazo ni muhimu sana kuzifuata, na ukizifuata probability ya kutokea kitu kama hicho inakuwa ni ndogo sana, labda zitokee zile ajali za kiasili, mafuriko, matetemeko, vimbunga. Lakini kama unafata kanuni za zile zinazozingatiwa, zinazotakiwa ufate, kwa maana ya utatakiwa upate sample ya udongo, Utatakiwa uonyeshe unataka kujenga jengo la ukubwa gani, itaweza kuwa na uzito kiasi gani. Je, hapo mahali ni kwa makazi na biashara au ni biashara tu au ni makazi tu? Athari za kimazingira ambazo zinaweza kujitokezea kwenye hiyo project. Kwa hiyo utaandaa michoro ya architectural, michoro ya structural, itakwenda kwa mamlaka husika, watakagua, watajiridhisha kwamba umetimiza vigezo, watakupa kibali cha ujenzi. Lakini pamoja na kukupa kibali cha ujenzi, kila hatua ya ujenzi inatakiwa mamlaka husika zije zikague kama umefanya inavyotakiwa. Mfano, umetengeneza msingi wako, ulisema nitachimba chini mita 2, wanakuja wanakagua mita 2, kweli umefikisha. Ulisema utasuka vyuma vya aina fulani, kabla ya kumwaga zege lazima wakague waone imefanyika inavyopasa. Sasa kama hivyo ndivyo inatakiwa, hata wakati wa ukarabati upate kibali cha ukarabati, kitu ambacho wengi huwa hawafanyi. Hawatafuti vibali vya ukarabati, kwa sababu unapotaka kukarabati, yule anayepewa kazi ya kukarabati atareview mchoro wake wa mwanzo kumuonyesha, je, ni sehemu gani ndipo kuna muhimili ambao hautakiwi kuguswa ulioshikilia jengo, kwa kupitia michoro ile ya mwanzo ambayo ilipitishwa na mamlaka husika. Sasa wakati mwingine hutokezea wamiliki wakaamua wao, kwa sababu tayari ameshajenga majengo mawili matatu, ameshaona hapa na pale, na anajua sionekani, anaita mafundi na mafundi nao wana njaa, wanabomoa, sema inawezekana mzee, hapa vitu kama hivi vimefanyika, lakini yeye hajui athari itakayojitokeza. Na kutokana na hizo habari zinazoongelewa, sitaki kusema ndivyo.
Sasa naona kuna mwingiliano hapo wa mawasiliano. Bila shaka injinia wetu sasa na sisi huku atatusaidia kuweka sawasawa. Tutarejea kurudia hapo kwako ulipokuwa umeshika juu ya kuangalia ramani ya awali na nachotaka kujenga sasa, ili ujue ni eneo gani ambayo limeshikilia jengo lisiguswe, alafu baadaye utakuja kutujibia kwamba kama kuna uwezekano sasa wa hizi ghorofa zikajengwa na zikaja kuongezewa baadaye chumba na vitu kama hivyo. Bila shaka injinia ananiambia tupo tayari. Ehe, Injinia Ben mhandisi, karibu uendelee pale na utujibie kwamba kama inawezekana kuongeza sasa.
Naam. Aha, sasa ikifika unataka kufanya maboresho ya kwa maana unaongeza, lazima uende ukaombe kibali katika mamlaka husika baada ya kushauriana na wahandisi wako, kufanya review ya ile michoro ya mwanzo kuona kama hilo linawezekana. Then unakwenda mamlaka husika, unapewa kibali baada na wao kujiridhisha kwamba kweli hapa unaweza ukafanya hivi, hichi usifanye, kutokana na ushauri ambao tunakupa kama wataalamu na kwa mamlaka husika kwenye usimamizi. Lakini mara nyingi kwa sababu mtu anaona jengo limeshasimama, anaona naweza tu nikaondoa ukuta hapa na pale, si lazima ni wahusishe wale wa mwanzo, na mara nyingi inakuwa ni katika kukwepa gharama. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku madhara kama haya yanajitokeza. Kwa hiyo ukweli ni kwamba mara nyingi mambo kama haya ya maboresho, si watu wengi wanafahamu kwamba unatakiwa kupata kibali cha ujenzi kinachoambatana na michoro inayoonyesha kwamba mwanzo ilikuwa vipi na sasa unataka kufanya nini. Hivyo mamlaka husika zikuruhusu kulingana na jinsi mlivyoshauriana na mtaalamu wako ambaye mnakwenda kutekeleza hilo jambo.
Kwa hiyo kitaalamu ikifuatishwa, kuna uwezekano kabisa chumba kikaongezwa chini kwenye ghorofa na athari zisitokee.
Kama utafuata utaratibu inawezekana kabisa.
Sawa sawa. Jeffrey, ulikuwa na swali kwa mhandisi?
Yes, na kwa tafsiri hii maana yake tuseme kwamba kuna utaratibu haukufuatwa, si ndio hivyo eh? Ndio maana yote yametokea. Lakini bado kuna ujenzi unaendelea kule ukipita maeneo ya Kariakoo. Nini neno lako kwa ujenzi, kwa wale wamiliki na wale wote ambao wanaendelea na ujenzi katika magorofa mengine kule Kariakoo?
Ushauri wangu mimi Kuna jambo ambalo nimeliona kwa Watanzania, si wamiliki wa Kariakoo tu, hata watu binafsi, kwa sababu wanapojenga nyumba binafsi ndio baadaye kupelekea baadaye amepata uchumi mkubwa, anakwenda kufanya kubwa zaidi.
Hakuna utaratibu wa ujenzi wa ghorofa
Watanzania tuna changamoto kubwa sana ya kuignore wataalamu, na ni kwa sababu huwa tunaona mafundi wale wanaofanya handwork, zile kazi za mikono, tunawaona mbele ya macho yetu kwa muda mrefu, lakini tunasahau kwamba wale watu wanafanya vile wanavyovifanya kwa maelekezo ya kitaalamu kutoka kwa wataalamu ambao wanajua athari za kila jambo unapolitekeleza. Kama ambavyo ukienda hospitali unaowaona mara nyingi ni manesi, lakini nesi anafanya kumwangalia mgonjwa kwa kufuata prescription alizopewa na daktari, na kwa sababu hatuwezi kuwa na madaktari wengi, basi tunakuwa na madaktari wachache na manesi wengi ili tuweze kuhudumia watu wengi. Vivyo hivyo, wataalamu wabobevu kwenye mambo ya majenzi wanatumia mafundi, lakini wakati mwingine mafundi wale wanakuwa karibu sana na wenye majengo kiasi cha kuonyesha kwamba wao wanajua zaidi, na wenye majengo kwa sababu wanataka kufanya urahisi, wanawaamini wao kwa sababu wamekuwa wakiwaona wakifanya, lakini kwa sababu akili haionekani, ni ngumu kujua kwamba huyu hata kile cha mwanzo alifanya kwa kutumia akili ya Beni au akili ya Mrema au akili ya Makunda. Kwa hiyo hoja yangu ya msingi hapa, jamani, tuhakikishe tunazingatia kufuata taratibu za kitaalamu, tunafuata jinsi mamlaka zinatuamuru kufanya, na mamlaka siku zote zinataka upeleke madokezo yenye michoro ambayo imeandaliwa kitaalamu na wao waweze kupitia kitaalamu. Hata unapotaka kufanya marekebisho, lazima utengeneze tena michoro upya kwa kureview ile michoro ya mwanzo kupeleka kuomba kibali. Tutajiepusha na yote haya.
Asante sana injinia, tutarejea hapo kwako, bado kuna maswali ambayo hata watazamaji wetu wamekuwa wakiuliza huko kwenye mitandao ya kijamii juu ya ujenzi Kariakoo. Wanasema kila kukicha kuna ujenzi Kariakoo na hili jengo lilikuwa limekaa miaka 10. Utakuja kutuambia huko hapo baadaye kwamba hata hizi renovation inawezekana ikafanyika baada ya muda gani. Turejee hapa studio.
Juzi Messi nilikuwa na pita Kariakoo. Sasa nilikuwa na mpiga picha, nilikuwa na Remi, nikawa namwambia, actually tulikuwa tunapita tunaona maeneo yanafanyiwa ujenzi. Nikawa naambia Remi, mimi ni kabla sija yani ya kipindi cha nyuma, kabla sijapita hiyo siku hiyo juzi, nikawa namwambia Remi, kumbe Kariakoo bado kuna space. Yaani sasa hivi ndo naona hizi space naziona sasa hivi kwenye mabati, naona mabati yamezungushwa watu wanajenga, lakini kuna wakati nilikuwa sizioni. Umeona? Haya, tuendelee sasa hapo.
Sawa sawa, tunaye hapa katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam, na wewe ujumbe wako tutumie 0763 809770.
Yeah.
Asanteni kuambiwa tuma, tutaanza kusoma muda sio mrefu. Tukirudi kwako sasa, nyewe wafanyabiashara, tunaona maisha ya Kariakoo ndio hivyo tunazungumza, ujenzi unaendelea, biashara zinaendelea, haziwezi biashara zikasitishwa. Huwa na nyinyi viongozi mnashauriana vipi juu ya kujiandaa sasa kwa majanga yanapokuja kutokea kama ilivyokuja kutokea hili? Tuambie juu ya maandalizi yenu.
Kwanza unajua Kariakoo serikali iangalie upya kutokana na kukua kwa mji na ni mji mkubwa wa kibiashara. Kariakoo ni sehemu pekee ambapo jengo lolote linajengwa, kwanza huwezi ukajua kama lina parking au halina parking. Kariakoo ramani yoyote inapelekwa. Sasa hilo mamlaka sasa wanatakiwa watuambie kwamba kwa nini majengo ya pembeni ya mji ramani zake zinaanza underground kama ni ghorofa 10, kwa nini yanakuwa na parking? Lakini Kariakoo hatuelewi, jengo linajengwa tu, aidha hata miezi mitatu minne linakuwa limeshaisha, wafanyabiashara wanaendelea wanaingia.
Ghorofa hilo.
Na ndani ya
Na mhandisi atakuja kutujibia hapa.
miezi miwili ina uwezekano hii floor ya kwanza ikawa imeisha, watu wakiwa wanaendelea kufanya kazi, wengine basi wataendelea na ujenzi juu. Sasa hiyo mamlaka sasa ndio zitakuwa zituambie kwa nini Kariakoo ni sehemu pekee ambapo unaweza ukajenga jengo lolote. Hiyo sasa ni changamoto sasa mamlaka wanatakiwa kutusaidia. Ndio maana nikasema wafanyabiashara wengi wao ni watu ambao wana uwezo wa kupata pesa wakajenga, lakini sio wataalamu. Kariakoo ni sehemu pekee jengo linajengwa halina ile wanasema fire point, haipo.
Kariakoo ni sehemu ambapo majengo mengi yanayojengwa, zile barabara zinatumika kwa matumizi mengine. Kwa maana kuna biashara zinamwagwa, kuna kupika, kuna watu wanachinja mpaka ng'ombe kwenye ile barabara za Kariakoo. Sasa hii ni changamoto kubwa sana ambayo iko katika soko la kimataifa. Sasa serikali ije sasa na utaratibu ambao unaweza kufanya lile soko likawa smart kuanzia miundombinu yenyewe. Ndio maana hata jana waokoaji waliweza kuchelewa kufika, watu walikuwa wanajiokoa wenyewe kutokana na miundombinu kutokuwa katika ile mazingira ambayo yanasababisha kwamba watu hawezi kujiokoa kwa wakati. Sasa serikali ni nini inapaswa kufanya? Moja, iweke kama sehemu special zone kwa ajili ya uangalizi na uwekaji miundombinu na kuleta hata wataalamu. Uliwahi kusikia majengo yanaanguka Dodoma? Dodoma majengo hayaanguki kwa sababu kuna udhibiti mkubwa. Lakini Kariakoo ili sio jengo la kwanza, yako majengo mengi yalishaanguka. Hata mwaka kama miaka mitatu nafikiri kuna jengo lingine liliporomoka pale Kariakoo. Lilikuwa limejengwa kwa muda mfupi na lilikuwa limeisha. Sasa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo serikali iangalie namna inaweza ikanusuru hawa raia pamoja na wafanyabiashara, kwa sababu tunaitegemea kwamba wao ndo wataalamu, wao ndo wadhibiti. Maanake wewe ukiwa mfanyabiashara huwezi ukadhibiti kitu kinachoendelea Kariakoo, kwa sababu moja, unakuwa huna dola na unategemea mamlaka. Sasa serikali ijaribu kuangalia kuweka miundombinu mizuri ili kuondokana na hii kazi ambayo inaweza ikatokea kwa hata siku zijazo. Nafikiri kwa sababu siku za nyuma yalitokea matatizo, tulitegemea serikali sasa itadhibiti. Sasa tunaona yanazidi kutokea bila wao kudhibiti. Na je, jana limedondoka, je, miaka mitatu minne ikoje? Na pia wanatakiwa kufanya survey. Soko la Kariakoo linaonyesha kwamba majengo mengi yanatakiwa yawe underground kwa sababu viwanja ni vidogo, around vingi square mita 300 mpaka 400, na watu wanataka kuweka gorofa 10, gorofa 7, gorofa 8. Kwa hiyo sasa serikali iweke mazingira hapo kwamba majengo yale yaweje, na kama kutoa vibali vya ukarabati, je, viweje? Na nafikiri serikali ingeleta hata makampuni ya kimataifa kwamba ili tuweze kufanya hii kazi ya kuendeleza mji wa Kariakoo, tunapaswa kampuni hii na hizi ndo zinapaswa kufanya. Sio kama sasa hivi tunaona tu mafundi au wengine hatujui kama ni mafundi wako mle wanaendelea kujenga majengo masaa 24. Kwa hiyo sasa hiyo ni changamoto kubwa kwenye soko la kimataifa.
Sawa sawa, na tutakuja kwa mhandisi hapa atatujuza juu ya huo muda wa magorofa inayotakiwa kujengwa na kuanza kutumika hadi kukamilika. Mutegeki, nyie wataalamu wa sosiolojia, jinsi ambavyo jamii imeshiriki katika tukio hili la jana, amezungumza hapo kama wamejiokoa wenyewe, na tumeona watu waliacha biashara zao, walishiriki, mwingine hana utaalamu wa uokoaji, tumewaona akiendelea kuhojiwa na vyombo vya habari, mtu anasimulia namna alivyookoa watu 18, watu 20 na wametoka vizuri bila madhara yoyote. Unazungumza nini na umepata picha gani hapa?
Kwanza nipongeze mihimili yote kwa sababu kila muhimili ulifanya kazi kwa nafasi yake, hata kama wengine walichelewa. Kwa mfano upande wa dola tumeona wamefika, wamefanya shughuli yao. Tumeona watu, mtu ana ndugu zake, wengine ni jirani zake kibiashara, wengine wanafahamiana, lakini pia tayari kitendo cha kuwa kwenye kundi cha wafanyabiashara kinatuunganisha pamoja. Kwa hiyo walithubutu wenye nguvu zao na wenye kutumia kifaa chochote kilichokuwa karibu. Mwingine alikuwa anatumia nyundo pale, amebomoa, ametengeneza nafasi, akavutwa mmoja mmoja wakatoka. Ni hali ya kuokoana ambayo inatokana na utu ambao tuko nao sisi kama binadamu, na tuna wajibu wa kusaidiana. Lakini pia nipongeze kila mtu ambaye alishiriki kwa namna ya njia labda ya mtandao kujaribu kupaza sauti na kupata zile taarifa kwamba jamani, mwenzangu bado hajatoka, mwingine nilikuwa nawasiliana naye, wengine walikuwa wanatiana moyo kwa namna moja ama nyingine. Nachotaka kusema ni kwamba hali ilivyo, tunahitaji kuweza kuelimishana zaidi na kuwekana wazi kwamba usalama unaanza na kila mmoja peke yake. Yaani wewe ndo wa kwanza kujilinda mwenyewe. Tutasema hapa kwamba kuna changamoto kwenye vibali, tutasema hapa kwamba kuna changamoto kwenye ujenzi, unachukua muda gani na kadhalika, lakini sisi wenyewe tunatakiwa kuwa wa kwanza kuona kwamba kwa hiki kinachoendelea kuna walakini. Kwa mfano katibu hapa amesema kwamba kuna ujenzi unaendelea na njiani hapa hapa watu wanapita, Watu wamwaga biashara, watu wanafanya nini? Sasa unajiuliza mamlaka ndio ambayo inatakiwa ije kuondoe hapa, kama wewe mwenyewe uone kama hii ni hatari. Sijui kama unapata picha na kitu nachojaribu kueleza.
Mm.
Ni kweli miundombinu ya Kariakoo sio mizuri, lakini sisi kama wanajamii wa kila siku wa Kariakoo tumekuwa tukiona matatizo. Kuna majengo yalifuruliza hapa kupatwa na moto na watu waliokolewa, lakini cha kujiuliza ni kwamba mbona bado kesho yake asubuhi tunaendelea na utaratibu ule ule.
Mm. Mm.
Sasa ina maana tunataka nini? Tunataka dola itumie nguvu ndipo sisi tuondoke pale. Na changamoto nyingine ni kwamba kuondoka pale unaenda wapi? Kwa sababu haya ndiyo mazingira ambayo yamekuwa yakitengeneza uzalishaji mkubwa sana au biashara kubwa sana ambayo ndio inachangia kwenye uchumi. Kwa hiyo tunachoweza kusema ni kwamba turudi kwenye kuseti miundombinu upya.
Sawa sawa, asante. Na hadi tunavyozungumza hivi sasa, taarifa ambazo zinaendelea kutufikia hivi punde ni kwamba zoezi la uokoaji bado linaendelea katika eneo hili na viongozi mbalimbali akiwemo waziri wa viwanda na biashara Selemani Jafo amefika, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amefika tena siku ya leo asubuhi hii, wakishuhudia shughuli ya uokoaji ikiwa inaendelea na watu wanaendelea kutolewa pia. Kwa hiyo kuna watu bado wamesalia kwenye kifusi kule chini. Na shughuli bado inaendelea.
Mm.
Kwa hiyo tuendelee tu kuwaombea hawa manusura ili waweze kutoka wakiwa salama.
Messi. Mm. Mm. Mm.
Ulikuwa unasema kabla sijasoma ujumbe hapa.
Messi, katika hali ambayo wewe unakutana na simanzi au katika hali ambayo unakutana na majonzi, wewe huwa unafanya nini ili kujiweka sawa au kupata faraja? Wewe Messi.
Kwa upande wangu mimi.
Mm.
Mimi ni lazima nitafute watu washauri kama kina Mutegeki hapa na kusikiliza maneno ya
Mm. Ya kukupea faraja. Lakini mimi kwa sababu ni muumini mzuri sana wa dini yangu, lakini pia ni msomaji sana wa Biblia, mimi huwa nakimbilia sana kwenye Biblia. Na ukisoma kwenye Biblia Isaya 41 sura ya 10, ili likawatie faraja wote ambayo ili jambo limetugusa. Unaniruhusu nisome kidogo? Hapa anasema Isaya 41 sura ya 10, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Amina.
Amina.
Tumeendelea kutiwa nguvu.
Yes.
Audax Marini wa Kilimahewa Big Bite Mwanza anasema leo weekend jamani, poleni sana kwa majanga ambayo yamewapata.
Mm.
Ni kweli majanga haya kwa wafanyabiashara huwa yanarudisha sana nyuma, na wapa pole wanga wote. Asante. Anasema hello weekend, naitwa Maua Kaimu, na wapa pole wafanyabiashara wote wa Kariakoo na familia waliopoteza wapendwa wao, na hongera sana kwa waokoaji kwa jitihada zao. Asante. Huyu anasema poleni sana ndugu jamaa mliopatwa na mkasa wa ajali ya kuporomokiwa kwa jengo. Pia nawapa pole majeruhi, Mungu awasaidie wapone kwa haraka, na waliotangulia mbele za haki Mungu awalaze mahali pema peponi. Amin. Anasema naitwa Lugembe Mtesigwa kutoka Mwanza. Nadhani kwa matukio kama haya yanayojitokeza mara kadhaa, ifike wakati serikali ichukue hatua kwa wahandisi vile vile wakaguzi kutoka serikalini wafuatilie kwa kina hatua kwa hatua pindi majengo haya marefu yanapoanza kujengwa. Asante. Mlacha Hassan Mlacha wa Kaloleni Moshi anasema Mercy pamoja na huyo kijana wangu wa mazoezi, naendelea kuwapa pole wote ambao ndugu zao wako bado wanasubiri kunusuriwa. Mungu aendelee kuwatia nguvu. Asante.
Asante.
Anasema nawapa pole sana kwa majanga yaliyotokea huko Kariakoo. Hili liwe fundisho kwa wahandisi wetu kutumia taaluma yao vizuri. Sio wote, wapo ambao wanafanya vizuri, lakini hawa wachache wanachafua taaluma ya wenzao. Haya, nihitimishe na Francis Benedict Zinga yupo Morogoro, anasema anatoa pole kwa wafiwa wote, Mwenyezi Mungu awape wepesi kwenye kipindi hiki kigumu. Asante, na wewe unaweza kututumia ujumbe wako hapa na tukaweza kusoma tukiendelea kufarijiana. Tunafahamu Hello Weekend ni kwa ajili ya familia. Haya, sasa turejee kwa Engineer Ben. Kuna maswali ambayo yanaulizwa hapa na watazamaji na hata kwenye mitandao ya kijamii kwa sisi ambao hatufahamu chochote kwenye uhandisi. Muda gani ambao ni sahihi kwa jengo la ghorofa kujengwa na kuanza kutumiwa? Maana tunaambiwa hapa inaweza ikajengwa miezi miwili tu tunaona inatumika. Na kuna baadhi ya majengo wanasema yanakuwa yanajengwa kila siku, yani inajengwa inatumika, inajengwa inatumika, lakini kwenye kufanya haya maboresho Ya kuongezea vyumba na vitu kama hivyo. Jengo hili lililoanguka juzi jana lilikuwa lina miaka 10 tayari. Je, ushauri unakuwa vipi kwenye kufanyaji wa maboresho hapa? Kama kuna muda wa kuangalia, karibu tupitishe.
Kwanza kuna mambo fulani ya msingi sana huyu bwana aliongea, nafikiri anahitaji ufafanuzi pia. Kuna swala aliongea la parking, sijui hakuna parking, majengo hayana parking, lakini tukumbuke hivi viwanja vya Kariakoo ni vidogo vidogo sana. Unapotaka kujenga jengo lenye parking lazima uwe na eneo ambalo lina cover eneo kubwa zaidi ili kuweza kupata ule mzunguko wa kutosha kwa ajili ya kuweza ku accommodate hiyo features ya kuweka parking. Tukija kwenye hilo swala la muda, mimi sina data za kuonyesha kwamba majengo yanajengwa kwa muda gani, ingawa ni kweli imekuwa ikisemekana yanajengwa kwa haraka sana, lakini sasa siwezi kusema kwa haraka kiasi gani kwa sababu sijawahi kufanya uchunguzi. Lakini kwa kawaida unatakiwa unapojenga structure, hasa hizi zege ngumu zina muda maalum wa, tunasema ule muda wa kukomaa, ule muda wa kukomaa. Na mimi ni mjenzi ambaye katika jambo ambalo nimekuwa nikikorofishana mara nyingi na wateja wangu ni kwamba wanasema Beni anajenga taratibu sana. Lakini kwa nini najenga taratibu? Ni kwa sababu nahakikisha nazingatia ule muda wa ukomavu. Mimi nasema nitagombana na mteja kwa mambo yote, lakini kwenye hili la muda nitazingatia. Ni kweli kwamba lazima tuhakikishe tunazingatia muda ule unaotakiwa. Kama unaambiwa ni siku 21 au siku 28 curing, basi zifuatiliwe, zifanywe kumwagiwa maji. Ingawa siku hizi kuna teknoloji zimekuja ambazo unaweza ukajenga bila kuzingatia huo muda, lakini kwetu hapa sijaona majengo ambayo yanatumia hizo teknoloji, na kama kweli yanajengwa kwa haraka bila kufuata muda si sahihi, lakini mara nyingi imekuwa ni tabia ya wamiliki wa majengo kuharakisha mambo na baadaye tatizo likijitokeza anarudisha lawama kwa wataalamu, ambayo wakati mwingine hata wataalamu wenyewe hakuwatumia. Alitafuta tu vibao akabandika bandika pale, alafu baadaye anasema wataalamu. But in real sense ukichunguza unakuta ni kibao tu, lakini hakuna mtaalamu alikuwa anatumika pale.
Mm.
Na hii naomba nifanye kama whistleblower, hili lifuatiliwe. Yawezekana mamlaka wakati mwingine zinadanganywa kwamba kuna wataalamu wanahusika na vibao viko pale, lakini ukweli ni kwamba ni vibao tu. Wataalamu walioko kwenye vile vibao hawapo katika site. Hii naomba niiongee kwa ujasiri kabisa, mamlaka zifuatilie hili,
Mm.
ni muhimu mno.
Sawa sawa.
Mimi ni kati ya watu ambao walikataa kufanya kazi za Kariakoo, na sababu kubwa ya kukataa kufanya kazi za Kariakoo ni kutokana na aina ya wateja wa Kariakoo. Wateja wengi wa Kariakoo, kwa lugha za mtaani tunasema ni machino, only because they have money, muscles.
Mm.
Kwa hiyo wanaona wanaweza kupita huku na kule, wakalazimisha mambo yakaenda kinyume na utaratibu, alafu mambo yakiharibika wanalaumu wataalamu. Hili ni tatizo.
Mm.
Mi naomba niwatetee wataalamu kwenye hili.
Mm.
Sawa sawa, injinia. Ehe, na baada ya miaka 10 uwezekano wa kufanya ukarabati kuongeza vyumba upo? Maana jengo lilikuwa na miaka 10.
Haya majengo kwa namna yake yanaweza kukaa hata miaka 100 kama yakijengwa vizuri, yanaweza kukaa hata miaka 100, na baada ya miaka 100 unaweza ukaamua kubadilisha matumizi, na mara nyingi kutokana na mambo ya uchumi yanavyokwenda kwa kasi, haya majengo hapo Kariakoo ni nafikiri mimi binafsi hata hayo marefu in the next 20 years to come yatahitajika kuwa demolished, sio kwa sababu yamekuwa mabovu, ni kwa sababu tutahitaji kuwa na majengo makubwa zaidi. Sasa kwa sababu yale ni madogo madogo, inakuwa ni vizuri zaidi kama ukiweza kubomoa majengo labda 10 ukapata jengo moja kubwa, then kukawa na distance kati ya jengo na jengo, kwa sababu kwa hali ilivyo Kariakoo, ikitokea kumetokea moto, kitu ambacho watu hawajajiangalia sana, lakini tumeona mara kadhaa ikitokea moto inakuwa ni changamoto sana, majengo hata mawili matatu yanapata moto. Kuna Kuanguka, lakini kuanguka si tatizo sana, kwa sababu hata hizo bwana anasema majengo yameanguka mengi Tanzania, si kweli kulinganisha na nchi za wenzetu, ingawa hatusemi tuanguke mengi ili tushindane na wenzetu, hapana. Lakini Tanzania kwa kweli tunajitahidi kwenye swala la kutokuangusha majengo. Huwezi kulinganisha na nchi za wenzetu jirani, sipendi kuzitaja, lakini kwa wenzetu imekuwa ni kawaida, kila baada ya muda mfupi unaona jengo linaanguka tu lakini kwetu sisi kwa kweli tunajitahidi sana, pamoja na uzembe hapa na pale, lakini changamoto za maendeleo ya kasi ndio hizi zinaletwa na wamiliki kuwa na kuona kwamba wanaweza kufanya hivi na vile, wakamanuva hapa na pale, wakaweza kufanya, lakini baadaye inaleta madhara na anapata hasara.
Yeah.
Kwa hiyo mimi natoa wito kwa wamiliki, ukilaumu sana wajenzi, anayepoteza hela ni wewe eh? Lakini wakati huo huo yeye ndo anayejenga usiku, yeye ndo anayejenga usiku, anakuwa hamshirikishi mamlaka husika, haendi kuomba kibali cha ukarabati, lakini likija kuporomoka anasema wataalamu hawatushauri. Mimi naomba kuanzia sasa tutumie wataalamu, tusiwakwepe, tufate taratibu za ujenzi. Tukifuata taratibu za ujenzi, uwezekano wa jengo kudondoka haupo, na kama upo basi ni kwa zile athari za kiasili.
Yeah. Swali la nyongeza ndugu mhandisi. Ghorofa kwa kawaida linapojengwa linakuwa na level, kwa maana kwamba ghorofa ya kwanza, ghorofa ya pili, ghorofa ya tatu. Sasa swali langu ambapo natamani unipe ufafanuzi, tunapotengeneza zile level kwamba hii ni ground floor, hii inafuata floor ya kwanza, mara nyingi zinakwenda kunakuwa kuna awamu ambazo tukimaliza hapa tunakuja awamu ya pili. Huwa inatumia muda gani kutoka labda kwenye level moja kwenda level nyingine?
Inatakiwa kati ya siku 21 mpaka 28, siku 21 mpaka siku 28 ndio unaruhusiwa kuanza kuweka uzito mwingine huko juu.
Ambayo haifanyiki Kariakoo.
Ambapo kuna watu hawafanyi hivyo.
Sasa kwa sababu mimi nyie mlioko Kariakoo mnaweza kusema vizuri zaidi.
Na tujibu, Kariakoo mnafanya?
Sina namna ambavyo ninaweza kuthibitisha kwamba jengo fulani niliona lilijengwa siku 15 ndio akaweka uzito.
Yes.
Nitakuwa kidogo naenda nje ya kuwa honest.
Sawa sawa mhandisi.
Sasa.
Kariakoo hali ipoje?
Okay, kimsingi hapa mambo yanayozungumzwa yote ni ya kitaalamu zaidi na watu tunashindwa kujua kwa sababu sisi mara nyingi ni watumiaji.
Chumba kikamilike.
Chumba kikamilike. Kwa hiyo hata kama kinaweza kikajengwa siku 50, wafanyabiashara hawawezi kuangalia jengo limejengwa kwa muda gani. Wanachokiangalia ni ule uhitaji wa kutumia maeneo. Sasa rai yetu kwa serikali, kwa sababu tunajua serikali ndio baba, serikali ndio anaweza kanusuru watu wake. Manake walete sasa mbinu zingine za kuweka udhibiti katika majengo ambayo yanajenga Kariakoo ili asiweze kuharibu maisha ya watu, na ikiwezekana kuwe kuna taratibu za tofauti kulinganisha na maeneo mengine yote, yani wawape kipaumbele yani yale maeneo, kwa sababu kwanza serikali yenyewe inategemea kodi kwa kiwango kikubwa sana katika soko la Kariakoo. Sasa kwa sababu ina watu wengi pia, kwa sababu Kariakoo kuna watumiaji wa yale maeneo ni zaidi kwa siku moja ni zaidi ya watu 30,000 wanaotumia kwa siku. Kwa hiyo kuna population kubwa sana ya watu. Kwa hiyo sasa serikali iangalie namna ya kuweza kulinda watu wake, kwa sababu tukisema kwamba kila mfanyabiashara awe mzalendo, kila mteja anaenda kutumia Kariakoo awe mzalendo, ni ngumu kwenda kuondoa hilo tatizo. Serikali waweke strategy ya haraka. Mimi nilifikiri mpaka kufika kesho wameshatoa tangazo kwamba ujenzi usimame, vibali vyote tumesimamisha ili tuweze kuhakiki hayo majengo. Lakini mpaka sasa hivi hakuna kinachoendelea. Tunaendelea kuokoa watu bila kutoa tahadhari yoyote kwenye yale maeneo. Nafikiri pia wangesimamisha, wangeweza kukagua vizuri zaidi na kuangalia ili kuone kama majengo yanaweza kujengwa bora. Lakini pia wangeweza kusimamisha kama vibali hivi vya kukarabati, kwa sababu majengo mengi ni ya zamani, watu wengi wanajenga bila kufuata taratibu. Japo yako makampuni ambayo yanafuata taratibu kama mtaalamu anavyosema, majengo yamejengwa vizuri, yapo, lakini pia kuna watu wengine huenda sio wataalamu wa ujenzi wameweza kuingia kwenye lile soko la Kariakoo.
Asante. Tunavyomalizia sasa, tueleze kwa Tengeneza utaratibu gani kuhakikisha wafanyabiashara, wewe ni kiongozi wa wafanyabiashara, wafanyabiashara wanakuwa na bima za biashara zao, lakini kwa siku ya jana ulinzi mliimarisha vipi zile bidhaa za watu pale ambazo zipo kwenye yale maeneo? Tushirikishe.
Okay, shukrani. Unajua kwenye biashara kuna vitu vingi sana, na serikali tulipaswa sasa kuona sasa inaimarisha miundombinu ya wafanyabiashara. Unajua kufanya biashara Tanzania na kuwa kwenye bima ni hiari, sio kila mtu anaelewa bima kazi zake ni nini.
Wewe kiongozi sasa.
Mimi ni kiongozi, lakini serikali kuna mifumo yake ya ufanyaji wa kazi
Ila mnahamasishana?
na bima ziko za aina nyingi. Ukienda katika soko, maanake kuna bima za bidhaa, kuna bima za wizi, kuna hali nyingine unaambiwa huwezi ukakata bima kwenye biashara. Sasa hayo ni mambo ya watu wa bima, sisi hatufahamu. Sasa ukienda kama unafanya biashara unaangalia zile process ya wanasema category. Unaweza ukaenda pale ukakuta kile unachotaka kukatia wewe bima hakipo. Ina maana sasa kama hakipo,
Hizi za majanga.
hata majanga, sio majanga yote unaweza ukakata bima. Yaani utaorodheshewa listi ya majanga.
Kwa mantiki hiyo kuna wafanyabiashara pale wamepata hasara bila hawatapata
Wamepata hasara kwa sababu hawako kwenye bima. Na kama ulikata bima ilitegemea kwamba ulikata bima ya aina gani. Kwa sababu unaweza kuwa ulikata bima ya moto, jengo limeporomoka. Unaweza kuwa ulikata bima ya maisha lakini hajafa mtu. Sasa hiyo ni changamoto.
mali zao. Jana mlihakikisha zinalindwa vipi?
Mali zao zimelindwa vizuri na wafanyabiashara wenyewe. Na moja kitu ambacho wamefanya jana wafanyabiashara, wamekuwa smart sana kuhakikisha soko la Kariakoo hakuna uharibifu wa mali yoyote na wala hamna kibaka anaingia kubeba biashara pale. Kwa hiyo sasa serikali ndio maana tukasema kwamba ilete mifumo bora ya kufanya biashara Kariakoo. Kwa maana kama ni bima, bima zote iwe ni lazima waondoe. Unajua kwa mfano wanasema kuna nini matetemeko eh? Ukienda kwenye bima wanasema hatutoi. Sasa hizo ni changamoto. Sasa serikali iweke utaratibu kwamba ukifanya labda biashara Kariakoo, sisi wenyewe pia tutatoa bima zote, kwamba huruhusiwi kuwa na biashara bila kuwa na bima.
Iwepo kama yani
Sasa iwe ni enforcement. Sasa kuna uhuru mkubwa. Unaona? Sasa unajua ndio maana nikasema Kariakoo unaweza ukaenda unataka hata kuanzisha machinjio barabarani. Yaani hakuna anayekuruhusu. Ni wewe.
Ehe,
Hapo hujaongeza chumvi kweli hapo Riziki.
kwa kumalizia Mtegeki, wewe una lipi la kusema kuhusiana na hili?
Naam.
Yeah, kwa sekunde kadhaa na muda wetu umetutupa mkono.
Mimi niseme kwamba tuendelee kushirikiana na tusitupane mkono, lakini pia tuwatie moyo wale ambao ni wafiwa na ambao wamepoteza baadhi ya mali zao. Lakini pia nikazie pale mwanzo niliposema kwamba jukumu la usalama tunaanza nalo sisi wenyewe, sisi ndio wa kwanza. Lakini tusiache pia kuiomba serikali kweli iboreshe ile miundombinu na kuweka sheria ambazo ni stahiki kabisa kwa mazingira yote ambayo yanavunja uwezekano wa kulinda usalama.
Asante, asante sana. Tunahitimisha hivyo, muda wetu sio rafiki. Shukrani sana Engineer Ben Innocent, msanifu na mkandarasi wa majengo, kwa kuungana na sisi kutoka Kigamboni. Asante sana, tunakushukuru sana katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Dar es Salaam Riziki Ngaga, tunashukuru kwa kuungana na sisi pamoja na Hilarius Mutegeki, tumekuwa naye hapa. Huyu ni mtaalamu wa sosiolojia. Na wewe uliyetutumia ujumbe tunashukuru sana. Kama ujumbe wako hatujausoma basi nimekuwa ni bahati mbaya. Huyu Omari Mahina, tumeona ujumbe wako kutoka Dumila Morogoro, na wengine wote asanteni kwa kuendelea kuwafariji, na tutaendelea kukujuza taarifa ambazo zitakuwa zinatufikia, ikiwa bado sasa hivi uokoaji unaendelea pale Kariakoo na viongozi wanaendelea kufika. Mimi naitwa Merosi Mbaya, mwenzangu ni na hii ni Hello Weekend.
Gifford Arnold.
Tunaendelea kutoa pole kwa wote waliofikwa na masaibu haya.